Tena Yanga tena baada ya kujibu bodi ya ligi, Yanga tena wamesema kwa misimu mitatu wote hawajapewa hela yao ya ubingwa. Mfululizo hawajapewa hela ya ubingwa. Sasa uone kama ni vitu vinavyofanyika. Hapo sasa kingine nilichokuwa nataka nikizungumze. Rais wa TFF mbona amekaa kimya?
Anavuta pumzi.
Rais wa nchi mwenyewe likitokea jambo kwenye nchi lazima azungumze. Sasa rais wa TFF mpaka sasa kakaa kimya.
Anavuta pumzi.
Anafanya kazi gani?
Anavuta pumzi huyo.
Eh?
Bonge la point. Anavuta pumzi.
Eh? Inatakiwa azungumze. Hatuchezi.
Kwa nini hamchezi?
Hatuchezi kutokana na utaratibu uliokuwepo mpaka hivi sasa. Kwamba tunachokidai sisi kwamba haki itendeke. Kwamba mechi ya tarehe 8 mpaka sasa hivi hatujapata yani mwafaka kwamba kitu gani kilichosababisha mechi iahirishwe. Si unanielewa? Yanga hawajakataa kuleta timu kucheza. Yanga wanachohitaji kwamba mpaka sasa hivi mpaka siku ya tarehe 8 kilichofanya kwamba mechi iahirishwe ni nini? Tukipewa hizo sababu, Yanga hata saa hizi yupo tayari kupeleka timu.
Hata saizi.
Hata saa hizi. Yaani mchana kweupe.
Watu wanakuambia mnamwogopa Mpanzu kibisawala.
Yaani kwa kifupi, umesikia? Sisi pale Yanga tuna wapanzo, kina Mpanzu wapo wangapi? Wao wana mchezaji mmoja Mpanzu. Sisi pale kina Mpanzu wapo wangapi?
Wa kutosha.
Yaani tunachokitaka, unajua ndugu mwandishi, lazima uelewe kitu kimoja. Kinachofanywa na Yanga, sawa? Leo hii Yanga unaonekana kama wagaigai kwenye ligi. Lakini kinachofanywa na Yanga ni watetezi wa vilabu vyote. Japokuwa sasa hivi vilabu vingine vyote vimekaa pembeni. Umeelewa? Tunaonekana Yanga sijui hivi na hivi hivi, tuna mambo mengi. Umeelewa? Lakini kinachofanywa na Yanga ni utetezi wa vilabu vyote Tanzania.
Tanzania. Kwa maana yake Yanga kama mabomu ya kwa mtetezi.
Kwa sababu kwa sababu sisi tumejitoa mwanga kwa ajili ya wengine. Kwa sababu wote sisi mashahidi, yanayofanyika kwenye bodi ya ligi tunayaona, yapo wazi. Mtu unakaa kwenye kibanda umizo unaangalia mpira, maamuzi yanayoendelea kwenye mpira unaona kabisa ni tofauti na vile yanavyotakiwa. Umeelewa? Kwa sisi tunachokitaka kwamba haki itendeke. Kwamba bodi ya ligi watupe sababu za msingi ambazo zilizofanya kwanza mechi iahirishwe tarehe 8. Kwa sababu watu unajua, ngoja nikwambie. Unajua watu wanachukulia tu kawaida, wanachukulia simple. Watu wametoka mikoani, watu wametoka hata nchi jirani, wamekuja kuiangalia ile mechi. Si umeelewa? Leo hii mtu unakaa kwa hisia zako tunaamua tu kwamba unasema kwamba wana mechi hakuna. Mimi mwenyewe nilikuwa nimeenda Taifa. Mpaka sasa hivi hela yangu ishaliwa ujue. Nafanya kazi ngumu ujue. Lakini kwa sababu mapenzi na timu yangu, nikasema ngoja niende nikaiangalia timu yangu. Tumekaa mule ndani, mwisho wa siku anatuambia kwamba mechi hamna. Umeelewa?
Ushaingia ndani.
Tulishaingia ndani. Hapo leo hii unakuja unapanga kwamba siku tarehe fulani mechi. Hali ya kuwa kwamba maamuzi yale uliyofanya siku ile kwamba uahirishe mechi hujatupa sisi sababu za msingi.
Kwa mantiki hiyo bwana wewe pale kwa Mkapa ugusi kabisa tarehe 15.
Yaani kwa kifupi umesikia? Sisi Yanga kama Yanga hatukwendi, hatuendi, hatuchezi na hatuendi.
Na mchezi ngo?
Na hatuchezi hiyo ng'oo, yani kabisa ng'oo kabisa. Yaani hadi watupe sababu za msingi kwamba kwa sababu gani waliahirisha mechi tarehe 8. Hatujakata kucheza mechi. Tunachotaka kwamba watuambie kwa sababu gani tarehe 8 waahirisha mechi bodi ya ligi. Na kingine nilikuwa nataka tutoe mtizamo kwa viongozi wa bodi ya ligi. Swala la kujiuzuru pale sio nyumbani. Sio, umeelewa?
Ndio.
Yaani ile ni taasisi. Achia, kuna watu serikalini. Umeelewa? Kina marehemu Lowassa hapa walikuwepo. Lakini mwisho wa siku kipindi cha Kikwete walivyoonekana kwamba na kashfa fulani walijiuzuru. Sio, umeelewa? Wao tayari sisi walishatuvuruga. Kwa hiyo sisi wao wajiuzuru. Kwa nini wasijiuzuru? Wanang'ang'ania pale kuna nini? Ili hadi wanafika kusema kwamba wanadai TFF. Kitu cha msingi kinachotakiwa wao kama kweli sasa bwana walikuwa wamekatwa Yanga kwa makubaliano. Yanga asingetoka kusema. Alafu sasa mwisho wa siku jana tena Yanga tena baada ya kujibu bodi ya ligi, Yanga tena wamesema kwa misimu mitatu wote hawajapewa hela yao ya ubingwa. Mfululizo hawajapewa hela ya ubingwa. Sasa uone kama ni vitu vinavyofanyika. Alafu sasa kingine nilichokuwa nataka nikizungumze. Rais wa TFF mbona amekaa kimya?
Anavuta pumzi.
Rais wa nchi mwenyewe likitokea jambo kwenye nchi lazima azungumze. Sasa rais wa TFF mpaka sasa kakaa kimya.
Anavuta pumzi.
Anafanya kazi gani?
Anavuta pumzi huyo.
Eh?
Bonge la point. Anavuta pumzi.
Eh? Inatakiwa azungumze. Yeye watu wanaona kabisa wanaongea ongea wanafanya yani yeye ndo rais.
Amekaa kimya mpaka sasa, hajatoa tamko lolote. Sasa sisi tuelewaje?
Kwa mantikio TFF imekuwa oya oya.
Eh?
TFF imekuwa oya oya.
Imekuwa oya oya, yani madudu yanafanyika. Wewe mwenyewe mwandishi ya shahidi, unaona kabisa vitu vinavyofanyika ni vya ovyo.
Alishatuita wacheza
Umeelewa? Hapo naambia eti nafasi Tanzania Afrika tena ya nne. Ya nne kwa mpira upi tuliokuwa nao?
Bwana, mimi kushukuru sana ndugu yangu.
Asante sana. Kikubwa pumzi hapa.